Tumepita kukagua majengo, lakini mwisho wa siku majengo yakikamilika yanakuwa chini ya mikono yenu. Tafasiri yake ni kwamba huduma ndio mpango mzima. Maanake huduma ndio mpango mzima. Nimeona niwaombe na kuwasihi, kazi yenu ya huduma ya afya sio kazi rahisi. Ni kazi inayohitaji wito, ni kazi ya kumtanguliza Mungu, na in fact mmebeba nafasi inayoweza kumpa heshima Mungu na mwanadamu kupitia kuokoa maisha ya watu. Mfahamu ya kwamba nyinyi mlipo hapo, wananchi wanapokuja kuomba huduma kwenu, wana matarajio ya kupata faraja na matumaini ili kutoka katika madhila ya malazi yanayowaleta hapa hospitalini. Pamoja na mambo mengine yetu tulionayo kama watumishi, lakini sekta yenu ningewasihi sana mumtangulize Mungu katika kuwahudumia wananchi wa Monduli, wananchi wa mkoa wa Arusha na Watanzania kwa ujumla. Maneno yenu yakawa ya faraja kwa wagonjwa, na zaidi ya yote kila daktari, muuguzi, nesi na mpaka mlinzi mjua kwamba huduma mlionayo ni huduma pekee inayoweza kuwafanya watu wakamuona Mungu na wakatoka na ujasiri na ushujaa ya kwamba wamepona. Kwa hiyo ni mama mjamzito awe ni nani, akishaugua au akija kwa ajili ya kujifungua, usiwe sehemu ya kumwonyesha ndio uponi. Mna siri za wagonjwa au za ugonjwa, lakini neno la faraja lazima litoke kwenu. Nilikuwa namuuliza hapa mkurugenzi, kaniambia pesa zote ameleta Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba vitengo ambavyo hamkuwa navyo au vilikuwa chini ya kiwango kwa maana ya majengo yetu ya kutolea huduma, basi yanapatikana. Na nimeuliza, nimepewa taarifa kwamba pesa zote zipo, na mkurugenzi kaniahidi ya kwamba amewaambia tarehe 15 mwezi huu wa sita unaokuja wakabidhi majengo. Na sisi tuna imani tarehe 30 ya mwezi wa sita majengo haya yataanza kutoa huduma kwa wananchi wa wilaya ya Monduli. Ziko changamoto ambazo zishakwisha kuonwa na timu mbalimbali, wameahidi kuendelea kuzirekebisha, na pia tumeona changamoto zingine wameahidi pia kuendelea kurekebisha. Kwa mantiki hiyo, ni matarajio yangu ya kwamba tutakaporudi tena tarehe 30 mwezi wa sita au timu nyingine itakapokuja hapa haitakuta hizo changamoto. Nilikuwa namuuliza engineer, ni engineer si DMO, ni wewe? Nimemuuliza hivi, miundombinu ya fire mbona sioni? Akaniambia tuna mpango wa kuweka. Nikamwambia nimeangalia roof. Kila nikiangalia ceiling sioni kama kuna mpenyo wa nini. Maanake majengo yenu mmeyajenga lakini hamkuzingatia taratibu na kanuni za fire. Kwa hiyo yangu tena pia kwa watendaji na nyinyi mainjinia, hakikisheni mnafuata miongozo yote ikiwepo na miongozo ya fire. Msijenge majengo bila kuzingatia kwa kuwa tu eti nyinyi ni watu wa serikali. Hapana. Kama tunavyotaka wananchi watii masharti ya zimamoto, majengo haya yanavyojengwa ni heshima pia kwa sisi tukiwa mfano kwa kufuata taratibu hizo.